Shida sisi viongozi ni kuongea uongo.
Sudi hajafikisha kilo. Mapema ndio best.
President William Samoei Ruto, wewe ukienda nani utakumbukwa na nini?
6 million members of the Hustler Fund.
Hustler Fund 500.
Bure kabisa.
Hustler Fund 500. Na tena ni de
Ile groups ambayo tumetengeneza.
All Kenyans out there, please, let's not allow this anymore.
Ni sio afadhali Raila alisema 6,000 kila mtu kwa mwezi. Sasa tumebaki 5,500 unakula.
Bado hazijakaa vizuri. So tunabadilisha vile tutafanya mambo ya groups.
My friend, 2027 utakampenia wapi?
Kila mtu ajipange.
Mr. Ruto, as my president or our president, I want to talk to you personally.
Mimi najipanga hii uchaguzi tutakutana.
Hakuna mali utakampeni. Utaanza aje? Utakuja na jina gani? Hata kwa Raila Amolo Odinga akushike mkono, watu watakutema mate.
Si ndio? Hakuna problem.
Na kama unajua ni one time unataka, endelea na venye unaendelea na tuone 2027 itakuwa haji.
Pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi.
Kama utanunua IEBC tunajua venye sisi tunadili na hiyo IEBC. Saa hii tumechanuka.
Na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya.
Hiyo IEBC chairman unataka saa hii, hiyo tutajua ni nani huyo.
So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati.
Unless ulete mtoto yako ikuwe cha IEBC akutangaze na muende naye ng'ambo.
Wacha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka.
Why are they being abducted? Why are our citizens in Kenya suffering?
Kwa wale walikuwa na support Adani, sijui sasa wako pande gani.
Airport, which had been fly infested international airport.
Tunakataa maneno ya uongo.
Adani, Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate.
Tunataka transparency, kura ipigwe vizuri.
Deal with issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes.
Mliona ya kwamba rais aliweza kuketi chini na Raila Odinga.
Mtu aseme tu ukweli. Mtu akikushinda sema umenishinda, usalamia na upee kisu, aendelee nayo kukata mboga.
Na viongozi wote wa ODM na viongozi wale wengine wote, na wakasema tufanye kazi pamoja.
Wabunge wetu sisi tunachagua wabunge waende watusaidie, sio anaenda kusaliti sisi huko.
Sisi tulisema bottom up. Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani?
You know, Mr. Ruto, what you don't understand, Kenya uelewi. Kenyans trusted you.
Sio ati anapitisha yenye inaumiza wananchi.
Acheni mchezo nani? Hapana.
The misconception that we pass laws here that don't affect us. But we pass laws that also affect us because we know better.
Kiwa huko hatunasikia maneno ya president, atumepewa pesa kidogo, alafu unakuja unaitikia kitu yenye inaumiza.
And I know many members of parliament are usually threatened by, especially around this time.
Alafu tena unataka mimi nikupigie kura 2027. Ng'au.
You go home every day. So nobody should threaten you that you will go home, because you go to your home.
Utaenda nyumbani. My friend, kama ni hivyo ni nyumbani.
The question you should ask yourself when you are here, the day you are not serving as a member of parliament, how shall things be for you? So that you don't feel threatened by anybody threatening you that you will go home.
That's what we want. Tumekubaliana na hawa magovernors. Tumekubaliana ya kwamba sote tunaungana.
Hii hakuna mahali utaenda, hata uende Nyanza, hata uende Kakamega, uende wapi, hakuna. 2027 sisi tuko, sisi ndio watu wa kura.
Unapiga
Sisi ndio tunapeana kura na tunajua vizuri ulisema ati kura hakuna maana ya kura. Inamaanisha sasa hata kuna sisi pia tukue na ID.
Kwa sababu unajua wale wanapinga pinga hii maneno ni wale watu tumewaambia nyinyi.
Juu sababu tukipiga kura, kura inaiba, lakini raundi sijui kama kuna njia ya kuiba, sijui.
Hatua ya kwanza, kabla hujazungumza, enda ujisajili. Kama hujajisajili, ufunge mdomo.
Lakini kama kuna njia ya kuiba, na tutaona Chebukati mwingine, na huyo Chebukati ndiye najua atakuja kukuibia, lakini akifanya mistake raundi hii,
Sasa tutahakikisha ya kwamba kila mwananchi, we will have a dedicated fund.
Sijui atakutangaza na anaenda na ndege akiendanga juu kabisa kwa Mungu. Aenda akiendanga. Sisi raundi hii tunataka transparency, kura ipigwe vizuri.
Ngojeni, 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 ngojeni.
Mr. President, tunaelekea 2027 na hii 2027 itakuwa ngumu sana.
Please, let us be honorable people.
Juu maana itakuwa ngumu saa hii hautambui Mount Kenya.
Na ni kwa sababu we have never had a comprehensive plan.
Na raundi hii kukitaka kuwa vizuri, usijaribu kuiba.
Kwa sababu huna kitu ya kusema, unasema nini? Na hujajisajili, you don't know what it is.
Mtu akikushinda usema umenishinda, usalamia na upee kisu aendelee nayo kukata mboga.
Mimi nashangaa
Kama wewe ni mbunge yoyote yenye alipiga yes, hiyo ni yako. Wewe ujue unaenda nyumbani.
You will go home and continue living your life as you lived when you are a member of parliament. Take care of yourselves, take care of your pension.
My friend, 2027 utakampenia wapi? Hakuna mahali utakampeni.
Mimi nasikia hata mtu mwingine hapo tukisema maneno ya mama ako na mimba aende anapiga kelele na hana mimba. Sasa wewe
Utaanza aje? Utakuja na jina gani?
Si wale wako na uwezo wachangie, wale wako chini wainuke.
Hata kwa Raila Amolo Odinga akushike mkono, watu watakutema mate.
Utapata mimba siku gani?
Mimi nakwambia.
That is how we are going to comprehensively plan.
Thank you very much. Sina mengi la kusema.
Kuhakikisha ya kwamba wananchi wote wanajumuika.
When did you become Idi Amin? Mr. Ruto, President. Did you become Idi Amin when?
Hajui hata SHIF na SHA ni nini. Sasa wewe
Mnabadilisha NHIF, SHA. Mnabadilisha CDF, sijui KG. Kuchanganya tu Wakenya.
Huyu mbunge ni mbunge mzuri sana. Alikuja kwangu akanisukuma, akaniambia maneno mna
How much lying? Utadanganya watu mpaka lini? Mr. Ruto, how stupid do you think Kenyans are? Unafikiria Wakenya ni wajinga aje?
Ngoja kidogo, bado kidogo. Kuna
Huwezi ukadanganya watu kila siku. No, people are not stupid.
Nimemwambia yeye awache madharau.
Why is Sudi still staying there? Why is Mandago, after stealing the money from the parents, from Finland, whatever saga, why is he still there?
Kwani hii kilo ni ya kuchinjwa? Bado watu wa Baringo.
You know, my president, Mr. Ruto, I have been dealing with local leaders as the corruption.
Najua dosi wakiwa mimi siongeangi. That's why unaona nimekaa nyuma.
Kama angepitisha hapo.
Kama wewe sio mmoja hii corruption na hii mauaji, wacha tukuone umesimamisha. Show us you're not part of it and stop it immediately.
Kwa sababu hii msosano ya kusema mrengo hii mrengo ile tumefanya kwa hiyo mwaka yote na haijaweza kutusaidia.